Barabara mtazamaji wangu wa Kiswahili Kitukuzwe, karibu katika uchambuzi wa hadithi fupi ambayo inaitwa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine ndio hii hapa mtazamaji. Kwa hivyo ningependa tuanze kwa hadithi ya kwanza, hadithi ambayo inaitwa Fadhila za Punda ambayo imeandikwa na mwandishi ambaye anaitwa Rachel Wangari. Rachel Wangari ameandika hii hadithi na tunaarifiwa kuwa ni mwalimu na pia ni mwandishi na mhakiki wa kazi ya fasihi ya Kiswahili. Kando na hayo, ningependa tuende moja kwa moja katika mtiririko, tuangalie mtiririko wa hadithi ya Fadhila za Punda. Na bila shaka hii hadithi ya Fadhila za Punda iko na wahusika wawili wakuu ambao tutakuwa tukiwaona kila mahali. Mhusika wa kwanza ni Luka, alafu wa pili ni Lilia. Kisha kuna wahusika wengine kama Pastor Lee Imani, pia kuna Mama Luka, kuna Kiruka Njia na pia kuna polisi na pia kuna madaktari, lakini hao ni wahusika wasaidizi ambao hawajaonekana kwa sana. Hujambo na karibu mtazamaji. Kwanza hii hadithi inaanza kwa mwandishi anatuelezea mahali ambapo Lilia ako kwa nyumba yake, ni usiku, na huo usiku anagutuka kutoka kwenye usingizi ama anaamka kutoka kwenye usingizi, na huo usingizi hakujua vile alivyolala, hakujua vile usingizi ulimshika kwa sababu alikuwa anamngoja mumewe Luka arejee kutoka kazini hiyo siku. Kwa hivyo hata hakuwa amelala kitandani, alikuwa kwenye kochi ili Luka anapokuja akibisha mlango aweze kumfungulia kwa haraka. Na pia alikuwa na hofu, alikuwa amejawa hofu na wasiwasi kwa sababu Luka alikuwa amempigia simu hapo awali, lakini Lilia alikuwa kwenye bafu, kwa hivyo hakuweza kuipokea hiyo simu. Kwa hivyo alijua tu mumewe Luka atakaporejea kutoka mahali ambapo atatoka, atakuja akiwa amekasirika ama atakuja kwa vishindo, na pia ako na wasiwasi kwa sababu atakuja aweze kumpiga. Anafahamu kuwa mumewe haji na kuamua kuelekea kitandani kulala. Alipoendelea kungojea ngojea, akaona kuwa mumewe harudi, akaenda kitandani kulala. Anapita kwenye kioo wakati anaelekea kwenye kitanda kulala, anapita hapo kwenye kioo ambacho kilipasuka. Tunaarifiwa kuwa hicho kioo kilipasuka kwa sababu wakati fulani alikuwa anapokea kipigo, na katika ile harakati ya kupokea kipigo ndiposa kile kioo kilivunjika. Kwa hivyo akipita hapo, akijiangalia kwenye kile kioo ambacho kimevunjika, anaona uso wake umebadilika, hauko namna alivyokuwa kabla akutane na mumewe ambaye ni Luka. Kwa hivyo uso wake umejaa mashafu yamefura, yamejaa, kuna govu na pia uso ambao alikuwa nao haukuwa kama ule ambao alikuwa nao. Kwa hivyo hayo madhara yote yanatokana na pigo ambalo analikumbuka vizuri alivyopigwa na Luka siku fulani, Pia anakumbuka uso wake awali ulivyokuwa laini na wa kupendeza, hakuwa namna alivyokuwa wakati anajiona kwenye kioo wakati ule. Pia mwandishi anaturejesha anatuingiza katika kisegere nyuma ama anaturejesha nyuma, anatuambia maisha ya kina Luka na Lilia hapo awali kabla wakutane wawe wanandoa, wawe kama mume na mke. Kwa hivyo mwandishi anaturejesha nyuma, hiyo tunaita mbinu rejeshi au kisegere nyuma. Kwa hivyo anaanza kutuhadithia wakati Luka alikutana na Lilia, walijuana vipi ndiposa wakawa wanandoa. Kwa hivyo mwandishi anatuelezea, anarudisha nyuma wakati ambapo ilikuwa siku ya Kwenda kanisani ama siku ya kuabudu, na hiyo siku Lilia walikuwa kwenye kanisa wakisikiza mahubiri. Kwa hivyo wakati walikuwa wameketi hivi, kwa ghafla kuna mtu aliingia kwenye hilo kanisa lao na kulikuwa kumejaa, isipokuwa tu mahali ambapo Lilia alikuwa amekalia, hapo ndipo kulikuwa na nafasi. Kwa hivyo kuliingia kijana moja, na huyu ni Luka ambaye aliingia na bila shaka aliketi penye kulikuwa na nafasi, na hapo ilikuwa karibu na Lilia. Na taswira ambayo tunachorewa mtazamaji, ni kuwa Luka alikuwa na mavazi ambayo hayakupendeza, mavazi machafu. Pia alikuwa na hali ambayo alikuwa nayo ilikuwa inaashiria tu umaskini, ilikuwa inaashiria umaskini. Kwa hivyo Lilia aliketi na yeye hapo, lakini alivyoendelea kuketi, ilifika wakati akaomba aweze kuimba, akaomba nafasi ili aweze kuimba ama kushuhudia ama kusalimia watu tu kwa kawaida, kawaida ya mgeni ameenda kanisa mahali. Kwa hivyo akaomba nafasi aweze kuwaimbia. Wakati alianza kuimba, Luka aliimba kwa sauti nyororo na sauti ambayo ilivutia Lilia, sauti ambayo ilikuwa nzuri, sauti ambayo haikuwa inalandana na namna alivyokuwa anafanana. Kwa hivyo hiyo sauti ilimpendeza Lilia. Hiyo sauti ilivyompendeza Lilia, Lilia alienda akaambia babake, akamwambia namna alivyoona kijana ambaye alikuja kanisa lao ama katika ibada yao, na aliimba kwa sauti nyororo sana, na pia akaeleza ile changamoto ama ile hali ambayo yule kijana alikuwa ndani ambaye ni Luka sasa. Kwa hivyo Lilia akamsihi babake kama anaweza msaidia ili aje amsaidie kimavazi ama kimaisha kwa ujumla, hata ikiwezekana aende kwa kina Lilia wakae pamoja waishi nao. Kando na hayo, baba Lilia ambaye ni Pastor Lee Imani ambaye ni mwenye hilo kanisa alikuwa mjane kwa miaka 3. Tunaarifiwa kuwa mkewe aliweza kupata ajali na miaka 3 sasa imeisha tangu aage dunia. Tunaarifiwa kuwa Pastor Lee Imani alikuwa anampenda mkewe sana, hata kufikia hapo kwa muda wote tangu aage dunia, huyo mkewe aage dunia, hajaweza kupata mwingine wa kumuoa ama hajaweza kuoa mke mwingine kwa sababu lile tendo ambalo lilitendeka mkewe akaaga dunia bado halijapona, kumaanisha yani alikuwa anampenda sana, kwa hivyo hajaweza kupona kutokana na ile ajali ambayo ilifanyikia mkewe akaweza kumwacha. Alimwacha na Lilia akiwa mdogo sana, kwa hivyo Lilia ameweza kulelewa na mamake. Kwa hivyo katika ile harakati Lilia akimwelezea babake kuhusu sauti ya Luka ambayo ilikuwa sauti ya kipekee, babake anaona ni kama Lilia anamsumbua, kwa hivyo anaamua kumwalika ofisini, anaamua kumwambia Lilia aambie Luka aje siku fulani ofisini Jumapili ambayo inayofuata, ambayo itafuata. Mhubiri anajuta kuchelewa kupata mtoto mwingine kabla ya mkewe kufariki kwa ajali. Kwa hivyo huyu Pastor Lee Imani ambaye ni babake Lilia alivyoona Lilia anamsumbua hivyo kuwa Luka aje aishi na yeye, alijuta sana, mbona ajali ilichukua mkewe haraka kabla hajapata mtoto wa pili ambaye angeweza kukaa na mwenzake ambaye ni Lilia. Kwa hivyo anajuta sana. Hiki kitendo cha Lilia kumwomba Luka aje aishi na yeye, aje aishi kwake ama kwao, kinamfanya anakumbuka mambo ambayo yalitendeka ambayo yanahusikana na kifo cha mkewe. Kwa hivyo wakati Luka anakuja kwa ofisi, anakuja kwa ofisi hiyo Jumapili ambayo inafuata, anaweza kukubalika kuishi na kina Lilia ama kuishi kwa Pastor Lee Imani, na pia isitoshe mamake Luka anapewa kazi ya kunadhifisha mazingira ya kanisa. Kwa hivyo Luka amepata makao mapya na pia mamake ameweza kupata kazi Ameweza kupata ajira ambayo ni ya kusafisha kanisa la Pastor Lee Imani. Kwa hivyo wanapoendelea kuishi, Luka sasa ameanza kuishi kwa kina Lilia. Uhusiano wa Luka na Lilia unaanza kumtia Pastor Lee Imani kiwewe. Anashuku kuna jambo ambalo aliendelee vizuri, kuna huo uhusiano ambao hao vijana wanaendeleza ambao haumfurahishi. Kwa hivyo Pastor Lee Imani anaanza kujawa na wasiwasi. Tena urafiki wao haukatishwi kwa haraka na Pastor Lee Imani. Wakati Pastor Lee Imani anauliza Lilia kuhusu huo urafiki wao, Lilia anaweza kumwambia kuwa Luka ni rafiki yake tu na kuwa hakuna jambo lingine ambalo linaendelea. Kwa hivyo Pastor Lee Imani, kwa sababu hakutaka kumkwaza mtoto wake wa kipekee, kwa hivyo anawaachilia wanaendelea kuishi. Hivyo pia wakati wako shuleni, mara ya kwanza walikuwa wanasoma shule moja, lakini ilifika mahali Pastor Lee Imani akapeleka Luka kwa rafiki yake ambaye ni kasisi mahali fulani, akaenda kusomea huko ili kuwatenganisha Lilia na Luka. Na isitoshe, bila kusahau wote wawili walikuwa werevu. Lilia alikuwa mwerevu, Luka pia alikuwa mwerevu darasani. Kisha Lilia anamkumbusha baadaye Lilia natumaini baada ya masomo Lilia anamkumbusha babake ambaye ni mhubiri kuhusu amri ya Mungu ya mapenzi, kuwa Mungu anaashiria binadamu wapendane ama watu wapendane wawe na mapenzi. Na pia anamkumbusha babake kuwa kuna siku ambaye ama yeye huwa anahubiri kanisani kuwa upendo ni lazima ama ni vizuri watu wapendane. Wakati Pastor Lee Imani, kwa hivyo Lilia anamuomba Pastor Lee Imani ambaye ni babake amruhusu apendane na Luka. Kwa hivyo anaamua kuweka mambo waziwazi kuwa anapendana na Luka. Kwa hivyo Pastor Lee Imani anamuita Luka na anamuuliza kama ni ukweli. Ama Pastor Lee Imani anamuuliza Luka ako na nia gani kwa binti yake ambaye ni Lilia, ako na nia gani na mtoto wake. Luka anamwambia kuwa nia yake ni safi kama pamba, nia yake ni safi kama pamba, kwamba yani hana nia mbaya na mtoto wake, yeye yale mambo ambayo anamtakia mtoto wake ni mambo mazuri, kwa hivyo hakuna shida hapo. Kwa hivyo anaambia Pastor Lee Imani kuwa kama anaweza muoa na anataka kumuoa wawe kama mume na mke. Lakini katika harakati za Pastor Lee Imani kumruhusu Luka na Lilia wapendane, anawaachilia wapendane, lakini ndani ya roho yake, ndani ya roho ya Pastor Lee Imani kulikuwa na shida. Hana imani na Luka, hakuwa anaamini Luka sana. Ni vile tu hakuwa anataka kuvunja roho ya bintiye, eh? Mtazamaji, fikiria mtoto wa kipekee ni msichana na hutaki awe na shida nyingi. Kwa hivyo kitu ambacho anakusihi umfanyie na unaona kuwa uko na uwezo wa kumfanyia, bila shaka utamfanyia, na ukikataa pia utakuwa unamkwaza. Kwa hivyo Pastor Lee Imani hakuwa anataka mambo mengi ya kumvunja roho bintiye ambaye ni Lilia kwa kumkataza kuwa hapana, asipendane na Luka na ashampenda. Kwa hivyo aliwaruhusu wapendane, lakini shingo upande. Tena anawapa baraka zake, anawapa baraka zake. Wakati huo hawa vijana wawili washamaliza masomo. Lilia anafanya kazi kwenye benki moja ambayo iko mahali ambapo wanaishi, karibu na mahali ambapo wanaishi. Alafu Luka naye alikuwa na upako, alikuwa na upako wa kuhubiri. Kwa hivyo anapewa nafasi ya kuongoza mahubiri kanisani, na tunaarifiwa kuwa mahubiri ya Luka yalikuwa ya kipekee. Sauti yake iliwavutia watu wengi. Kwa hivyo mahubiri yake yalifanya watu wakatoka nchi zingine wakakuja wakajaza Hilo kanisa la Pastor Lee Imani. Kwa hivyo alikuwa na upako sana wa kuhubiri. Kwa hivyo alifanya hilo kanisa likanawiri na pia likaweza kujaa. Watu walikuwa wanasafiri kutoka maeneo tofauti tofauti kuja kumsikiza Luka ama kuja kusikiza mahubiri ya Luka. Baadaye Pastor Lee Imani anaweza kufariki, anaweza kuaga dunia. Bila shaka kanisa lilikuwa la Pastor Lee Imani na tulikuwa tunatarajia hilo kanisa libaki chini ya ulinzi wa Lilia kama ni mtoto wake aweze kurithi hilo kanisa. Kwa hivyo kanisa linabaki chini ya uongozi wa Luka. Wanavyoendelea na hilo kanisa, kwa sababu mwenye kanisa ameweza kuaga dunia, Pastor Lee Imani ambaye ni babake Lilia. Luka anaanza kubadilika, Luka anaanza kubadilika, anamshinikiza mkewe ambaye ni Lilia aache kazi ya kufanya kwenye benki ili atunze fedha za kanisa, zile pesa ambazo zinatolewa kama sadaka kwenye kanisa. Kwa hivyo awe mweka hazina katika kanisa, aache kazi ambayo alikuwa ameajiriwa, ambayo alikuwa amesomea, ambayo alikuwa anafanya kwa benki. Anamtaka kukaa nyumbani na kuandamana naye anapohitajika. Kwa hivyo kazi ya Lilia ilikuwa afanye kila ambacho mumewe alikuwa anataka afanye. Lilia anatii amri hizo, anamtii mumewe bila kuleta shida yoyote na anafanya hizo kazi. Luka naye anaendelea kupata umaarufu. Luka naye anaendelea kupata umaarufu kutokana na hilo kanisa. Hapo mbele, hapo ikiendelea, Luka anaamua kujiunga na siasa. Anaamua kuingia kwa siasa kwa sababu anaona ako na fedha ama ako na hela ama ako na pesa, na anaona kuwa watu wameweza kumjua, watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali wameweza kumjua na wameweza kumwamini na wanampenda. Kwa hivyo anachukulia hatua hiyo ya kusimama ugavana, na hivyo anaachana na mambo ya kanisa, anaamua kuingia kwa siasa na kuachana mambo ya kanisa. Jambo hilo ambalo alichukua la kuingia kwenye siasa, mkewe hakupendezwa nalo. Kwa hivyo ingawa hakupendezwa, Luka hakutaka kusikiza mkewe. Kwa hivyo jambo ambalo alikuwa ameamua mkewe hakuwa anamwambia. Kwa hivyo hapo tunaona kuna ubabe dume, mke anakosa sauti, na hiyo ni kukosa tu sauti kwa sababu hana mtu wa kumtetea. Mamake aliweza kuaga dunia, hivyo babake pia ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo Luka anachukulia hiyo hatua kwa kumdhulumu mkewe, yaani hachukulii mapendekezo yake, lile jambo ambalo ameamua yeye ameamua. Kwa hivyo Luka katika kampeni zake anauza lile kanisa, anauza lile kanisa na akishauza hilo kanisa anaamua kutumia hizo pesa katika kampeni, anaamua kutumia hizo pesa katika kampeni. Lakini hayo mambo yote yakifanyika, Lilia alikuwa amenyamaza, hakutaka kuharibu ndoa yake, kwa sababu wakati ule alikuwa na mimba ya miezi 4, miezi 4 hivi mtazamaji. Kwa hivyo hakutaka kuharibu ndoa yake. Luka anaamua na kuudhika, anaudhika na kuondoka nyumbani. Jioni ya siku ambayo inafuatwa anapelekwa hospitalini na majirani na kupoteza ujauzito. Kwa hivyo wakati Luka anaamua kumuudhi mkewe, mkewe alikuwa anaudhika, lakini hakutaka kuambia Luka. Kwa hivyo hayo maudhi au kule kuudhika kunafanya anapoteza ujauzito ambao ulikuwa wa miezi 4. Lakini ile hatua ya Lilia kupoteza mimba yake, Luka hahuzuniki. Luka hahuzuniki sana. Yeye maisha yake yanaendelea tu kama kawaida, mtazamaji, maisha yake yanaendelea tu kama kawaida. Tukitoka kutoka hapo katika hali ya Lilia kupoteza mimba, Luka anafaulu kuwa gavana katika uchaguzi. Na katika kuwa gavana anasahau wananchi ambao wamemchagua kuwa kama gavana.
Anakuwa anaingia kwenye uzinzi, anaanza kuwa na viruka njia, na ni mtu ambaye ako na familia. Kwanza kabla aingie kwenye ugavana alikuwa anatembea na Lilia ubavuni, Lilia akiwa ubavuni mwake bako kwa bako kwa bako. Kwa hivyo alitaka wananchi waone namna yeye alivyo mtu ambaye amewajibika, mtu ambaye ako na familia. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi. Wakati anapata tu ugavana hivi, anabadilika, anaingia kwenye uzinzi, anaanza kutembea na wake si mmoja si wawili kila wakati. Tunaarifiwa kuwa alikuwa na viruka njia. Kwa hivyo anaamua kujenga kasri la gavana, anamsahau mkewe na kumtaka kuwa abaki vijijini ili aweze kuwapokea wageni ambao wanataka kuenda kwa gavana. Anamwarifu Lilia kuwa atakuwa anakuja kumwona wikendi tu, wikendi peke yake. Hivyo anaanza kumdhulumu mkewe namna hivyo kindoa. Anapata taarifa kuwa mumewe ana vimada. Lilia anapata taarifa kuwa mumewe ana vimada, lakini haamini hadi anapotembelea ofisini. Kwa hivyo kuna siku ambayo Lilia anaamua kutembelea ofisi ya gavana bila habari ama bila kumpasha kuwa leo ama siku fulani ataenda kwa ofisi yake. Kwa hivyo akienda huko anapata mwanamke mwingine, anapata Luka anatoka mahali fulani. Hata kabla apate hivyo alienda kwenye ofisi na hakumpata. Kukaa kidogo kiasi akaona Luka akikuja na mwanamke fulani, walikuwa wanatoka kujivinjari. Kwa hivyo anarejea kwenye ofisi, na katika ile harakati wanaanza kuzozana. Luka anashangaa, huyu mwanamke amekuja nini huku? Nani alikupa ruhusa ya kuja kwenye ofisi bila kunijulisha? Kwa hivyo anamshurutisha, anarudi nyumbani, kisha anamwambia asiwahi ondoka kwenye lango la boma. Kwa hivyo kazi yake ni kukaa kule kwa boma na asiwahi muona, asiwahi ona akitoka lango kuu la boma. Kwa hivyo jioni hiyo, jioni ambayo Lilia ametembelea gavana Luka kwa ofisi yake ambaye ni mumewe, Lilia anapigwa na kuonywa vikali dhidi ya kwenda ofisi. Lilia anapigwa na Luka. Luka hiyo siku anaenda nyumbani na kumpiga Lilia vibaya sana. Hatimaye anaishia kutawishwa. Anaambiwa kuwa asiwahi toka hapo kwenye hiyo nyumba, kwenye hilo lango kuu la boma, na pia watu wasija hapo, asikuwa anatembelewa na marafiki zake. Kwa hivyo Lilia amekuwa akikaa peke yake nyumbani, haongei na watu kwa hofu ya kupigwa. Kwa hivyo akiongea na watu, kuna watu ambao wanamuona, wataambia gavana kuwa tuliona mkeo akiongea na watu fulani. Wakati mmoja anaamua kuripoti polisi, anaamua kwenda kwa polisi, lakini katika ile harakati ya kwenda kwa polisi, akifika huko anaona kuwa polisi washamjua yeye ni mke wa gavana. Kwa hivyo anaamua kubadilisha hadithi na kusema kuwa hakuwa anakuja kuripoti, hakuenda kuripoti, alikuwa na nia ya kuripoti kuwa Luka ambaye ni gavana ameweza kumdhulumu, ameweza kumpiga, lakini alipofika huko wakagundua kuwa polisi wanajua gavana tayari, alibadilisha ya hadithi, hakuweza kuripoti. Kwa hivyo alidanganya kuwa anamtafuta askari polisi aliyemfaa siku moja na kujiendea. Wakati anatoka huko, kwa hivyo alijifanya kuwa anaenda kumtafuta polisi ambaye alimfaa siku fulani ili ampongeze. Kwa hivyo anatoka huko akijua tu hao askari namna wanavyomjua yeye kuwa kama mke wa gavana, wataweza kumpea ripoti kuwa alikuwa huko na bila shaka ataweza kupigwa. Siku hiyo Luka anafika saa 5 baada ya kutembelea kituo cha polisi na kumpiga vibaya hadi anapopoteza fahamu na kutoweka. Bila shaka polisi walikuwa washafikishia Luka ripoti kuwa mkewe alikuwa kwenye hicho kituo. Kwa hivyo Luka anakuja na kumpiga Lilia na kupoteza fahamu. Wakati Lilia anapoteza fahamu hivyo, anaporudisha fahamu kidogo, anajivuta hadi hakuwa anaweza kutembea, anajivuta hadi kwenye simu, anachukua simu na kumpigia Mama Luka, na hata hakuongea kwa sana. Kisha Mama Luka akakuja haraka.
Alipokuja haraka alimpata Lilia ameweza kupoteza fahamu, amezimia. Kwa hivyo jambo ambalo alifanya ni kuchukua hiyo simu na kumpigia mwanawe ambaye ni Luka, alitumanishe ambulensi ikuje kwa haraka. Kwa hivyo Mama Luka anaendelea kumshughulikia mkaza mwanawe, anampeleka hospitalini na kabla ya fahamu kumtoka, Lilia anasikia mlio wa ambulensi ikikuja, anapelekwa hospitalini. Wakati Lilia anagutuka kwenye usingizi ama kwenye kupoteza fahamu, anajipata ako hospitalini, hata hajui namna alivyopelekwa kwa sababu alikuwa amepoteza fahamu. Mamake Luka ndiye alikuwa ama mama mkwe ndiye alikuwa anamuuguza kule hospitalini. Lilia kuangalia kando, aliona mtu ambaye alikuwa amefungwa bendeji usoni na mguu nao ulikuwa umeinuliwa juu, mguu ambao ulikuwa umeinuliwa juu. Bila shaka huyo mtu alikuwa amevunjika miguu. Mama mkwe anashangaa, mama mkwe ambaye ni mamake Luka anamshughulikia yeye, na pia wakati ule ule anaenda kwenye kitanda kingine ambacho kiko na huyo mtu ambaye amefungwa bendeji kwenye uso na pia mwenye mguu wake umeinuliwa. Lilia haelewi ni gavana yupi ambaye mamake anarejelea kwa sababu anaitwaitwa tu gavana. Kwa hivyo Mama Luka anakosa nia ya kumweleza Lilia namna Luka alivyojipata hapo. Mgonjwa mwenzake anaanza kutembelewa na marafiki na wafanyikazi waliokunja nyuso. Anawasikia wauguzi wakisema huenda asitembee tena, lakini kumbuka Lilia hajajua ni nani ambaye ako hapo. Kwa hivyo anasikia tu watu wanakuja kuona gavana, lakini hajui ni gavana yupi. Alafu anasikia habari kuwa hataweza kutembea tena. Anamweleza kuwa kiruka njia wake aliondoka baada ya kusikia hawezi kutembea tena. Kwa hivyo kiruka njia wa Luka ambaye ni mumeo Lilia alikuwa amemtembelea kwenye hiyo hospitali, na alivyoambiwa tu na daktari kuwa Luka hataweza kutembea tena, aliamua kuja kuenda zake na hakuwahi rudi tena. Lilia naye ameruhusiwa kwenda nyumbani. Anapomwangalia mumewe anadhani anaona chozi likitoka kwenye jicho la kushoto ambalo halijafungwa bendeji. Kwa hivyo ile harakati ya kutoka, anaona Luka analia, chozi moja linamtoka, ni kama njia ya kujuta mtazamaji. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ya Fadhila za Punda, huo ndio mtiririko, na natumai mtazamaji umeweza kuelewa vizuri. Kwa hivyo katika uchambuzi wa kazi yote ya fasihi, ukishasoma hadithi ama ukishaandika mtiririko, lazima uonyeshe ufaafu wa anwani. Mbona hii anwani inafaa kwa hii hadithi? Fadhila za Punda inatokana na methali ambayo husema asante ya punda ni mashuzi ama asante ya punda ni mateke. Kwa hivyo kulingana na hiyo methali, hii hadithi inaendanisha aje na hiyo methali, ama kwa nini unaona hicho kichwa ama hiyo anwani inafaa hii hadithi, hiyo anwani inafaa hii hadithi? Bila shaka hii anwani inafaa hii hadithi, inafaa uonyeshe kuwa inafaa, haufai kukataa kuwa haifai. Inafaa kuonyesha namna mbona mwandishi aliona kuwa inafaa. Jambo la kwanza, tukiangalia ufaafu wa anwani ya hadithi hii, hoja ya kwanza naweza sema kuwa Luka aliuza kanisa ambalo lilikuwa limemlea, ambalo lilikuwa limemfaa kwa muda mrefu na kumpa umaarufu nchini. Kwa hivyo kwa sababu hili kanisa lilikuwa limesaidia Luka, maisha yake yakabadilika, akaweza kujulikana, akawa maarufu, hangeuza hili kanisa. Kwa hivyo kuuza hili kanisa ni kama ametenda ni kama hana asanti, ni kama hana asanti kwa hilo kanisa, kwa sababu lilikuwa limemfaa, hangeliuza. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha kuwa hii anwani inafaa.
Baada ya Luka kumrai Lilia kuacha kazi, anakuja kumdharau na hata kumdhihaki kuwa kazi yake ni kula na kulala tu. Kwa hivyo aliomba Lilia akaweza kuacha kazi yake ili akuje atekeleze majukumu ambayo alikuwa amempa. Badala ya kumshukuru ama kuona kuwa amefanya jambo mzuri, yeye anaanza kumdhulumu na kuanza kumtesa. Hiyo pia tunaona kuwa inaonyesha kuwa hii anwani ni faafu. Badala ya kumshukuru anaanza kumtesa. Kwa sababu Lilia alikuwa amejitolea kuacha kazi yake, mtazamaji, kuacha kazi, alafu akaja kufanya kazi ambayo mumewe alikuwa anamwambia afanye. Kwa hivyo haikuwa vizuri yeye kuweza kumdhulumu namna alivyomdhulumu. Tatu, baada ya Luka kuchaguliwa gavana, anasahau na kukosa kutimiza mahitaji ya wananchi. Wananchi ndio walimpea hiyo kazi. Kuwashukuru ama kuwarudishia mkono ama kuwapungia mkono, ingefaa awafanyie maendeleo, lakini yeye anapopata hayo madaraka anaanza kurandaranda na viruka njia na vimada wake. Kwa hivyo hapo amekosa asante kwa wananchi ambao walimchagua. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha kuwa hii anwani ni faafu. Nne, baada ya Senior Pastor Lee Imani babake Lilia kumkabidhi Luka kumuoa Lilia, aliwapea baraka na hizo baraka aliwabariki waishi kwa amani ama ndoa yao iweze kuwa nzuri. Lakini Luka kwa sababu amepewa msichana wa kumuoa, Pastor Lee Imani alimpea msichana wake wa kipekee akamruhusu waoane kwa heshima ya bintiye, akamruhusu waoane kwa sababu hakutaka bintiye aweze kuvunjika moyo. Hivyo angemrudisha mkono, angemshukuru kwa kumlindia binti yake vizuri, iwe kama ishara ya kurudisha mkono kwa kumruhusu amuoe mwanawe. Pia Luka hahuzuniki Lilia anapopoteza ujauzito uliotoka kutokana na Lilia kukesha usiku kucha akisubiri mumewe ambaye hakurudi nyumbani usiku huo. Kwa hivyo ile hali ya kutohuzunika, ujauzito amepewa na Luka, lakini ule ujauzito unapotoka, na ulitoka kwa sababu alikuwa amekesha bila kulala, alikuwa amekesha akimngoja Luka aje nyumbani, lakini Luka hakuweza kuja. Hiyo ndio sababu ilifanya hiyo mimba ya miezi 4 ikaweza kutoka. Lakini kando na hayo, kando na kujitolea kumngoja Luka, Luka hakuhuzunika hata wakati hiyo mimba inapotoka ama ule ujauzito unapopotea. Lilia alimpenda Luka na akamrai babake waweze kuoana. Lilia ndiye alichukua hatua kubwa, hatua nzito ya kumwambia babake kuwa amempenda Luka. Kando na kuchukua ile hatua, hata baada ya kuchukua ile hatua ya kuenda kumwakilisha kwa mzazi wake, Luka bado anamtesa Lilia wakati babake ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo ingekuwa vizuri angemheshimu namna alivyochukua hatua nzuri ya kwenda kumuombea ruhusa kwa babake kuwa wawe mume na mke, angemlinda vizuri. Lakini licha ya hayo, kando na hayo, anamtesa mtazamaji. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha kuwa hii anwani inafaa, hii anwani ya Fadhila za Punda inafaa, ni faafu kwa hii hadithi. Tena baada ya Lilia kuandamana mumeo kwenye hafla ya kisiasa anapotafuta kura, alikuwa karibu na yeye, ndiposa Luka akaonekana kuwa mume ambaye amewajibika. Lakini baada ya kupata ugavana, Luka anamwachilia Lilia tena, haendelei kutembea na yeye, anamtuma akae kijijini akipokea wageni wake, na pia anamkataza kuweza kuongea na watu wengine, asitoke lile lango la boma. Kwa hivyo angemrudisha mkono, angeendelea kukaa na yeye, angehamia kwenye kasri la gavana akiwa na yeye. Lakini Luka anamtuma Lilia akae nyumbani kijijini, ili hali kwa kasri anakaa na vimada wake ama kiruka njia wake. Kwa hivyo hapo kuna fadhila za punda, anakosa kumshukuru Lilia na kumtendea maovu kama hayo. Pia Luka anaporejea nyumbani jioni fulani, Anampiga Lilia wakati Lilia ameenda kumfungulia mlango kwa hamu kuu. Lakini Lilia anaenda kumlaki mumewe, lakini mumewe anamjibu kwa vipigo. Naarifiwa kuwa hiyo siku alimpiga kipigo ambacho kilimfanya akashindwa kutembea kwa nyumba. Kwa hivyo hiyo pia ni fadhila za punda. Luka anamnyima mkewe nafasi ya kutembea, anamfungia nyumbani. Ile hatua ya kumfungia nyumbani, kumwambia kuwa asiwe anatembea, hiyo pia ni fadhila za punda. Hayo ni mateso, hayo ni kama mateke ambayo punda hurudisha badala ya kurudisha asante. Kwa hivyo badala ya kumshukuru mkewe, ameweza kumsaidia akafika kwenye ile hatua ambayo amefika, ama ile hali ambayo akomo, ambayo ni hali ya ukwasi. Saizi anajiweza, hayuko maskini vile alikuwa, anaanza kumtesa. Hiyo pia ni ishara ya kuwa hii anwani ni faafu. Pia wakati unakumbuka wakati Luka alikuja kanisani, kisha akaweza kuimba, akaomba nafasi kuimba, sauti ikampendeza Lilia. Lilia akachukua hatua, akaenda kwa babake akaomba Luka aje aishi nao mamake. Katika ile harakati mamake akaweza kupata kazi ya kunadhifisha mazingira ya kanisa. Bado Luka haoni hayo mazuri ambayo Lilia alimfanyia, bado anaendelea kumtesa kwa maisha yake, anamfanyia mambo mabaya. Hiyo pia ni fadhila za punda. Kiruka njia wa Luka, baada ya kuwa na yeye hapa na hapa, bako kwa bako, wakizurura wote, wakikaa kwenye kasri, hana shukurani. Wakati Luka anapata ajali, anaweza kuvunjika mguu na kufungwa bandeji kwa uso. Madaktari wanasema kuwa hawana imani kama Luka ataweza kutembea tena. Kiruka njia anaamua hatawahi rudi kumwona Luka tena, yaani uhusiano wake na Luka umeishi hapo. Kama kurudisha mkono, kama alikuwa anampenda angekuwa na yeye wakati ule ambao alikuwa anamhitaji kwa sana. Kwa hivyo tunasema kuwa hiyo pia ni ishara ya kuonyesha kuwa hii anwani ni faafu. Anwani ya Fadhila za Punda ni faafu. Kufikia hapo mtazamaji, kueleza ufaafu wa anwani ni hivyo namna nimeeleza mtazamaji. Ni rahisi sana. Unaeleza mbona hii hadithi ikapewa kichwa fulani, nini katika hii hadithi ambacho kinaonyesha kuwa hii anwani ni faafu ama inafaa, ama mbona hii hadithi ilipewa hii anwani, ukitoa hoja kutoka kwa hadithi yenyewe namna nilivyopeana mtazamaji, ama namna nimepeana. Tatu, tukishaangalia mtiririko, tuangalie ufaafu wa anwani, tunaangalia maudhui. Tunataja maudhui ambayo yanajitokeza katika hii hadithi. Maudhui ya kwanza, kuna taasubi ya kiume, taasubi ya kiume au ubabe dume, taasubi ya kiume au ubabe dume. Pili, kuna ndoa, kuna maudhui ya ndoa. Luka na Lilia walikuwa kwa ndoa, Pasali Imani na mkewe walikuwa kwa ndoa. Kuna ndoa mbili hapo hivyo, na pia kuna changamoto ambazo zinakumba ndoa, hiyo iko pamoja kwa ndoa. Pia kuna mabadiliko, jambo linabadilika na kuwa hivi, ama awali ilikuwa hivi na kuwa hivi. Kuna mabadiliko mengi katika hii hadithi. Pia kuna dini, tunapata kuwa Pasali Imani alikuwa na kanisa, alikuwa mhubiri mkuu, na pia Luka pia anakuja kufanywa kuwa mhubiri katika ile kanisa. Uhubiri ndio unampea umaarufu, anaweza kujulikana na hadi kuingia kwenye siasa na kuwa gavana. Kwa hivyo hapo kuna dini, pia kuna siasa. Ile hatua ya Luka kuingia kwenye siasa na kuwania ugavana na kuweza kupata kura na kuweza kushinda zile uchaguzi na kuwa gavana wa eneo hilo. Hayo pia ni maudhui mtazamaji. Kwa hivyo tutaanza na maudhui ya taasubi ya kiume, tutaanza na maudhui ya taasubi ya kiume. Lakini pia inafaa tujue dhamira kabla tuingie kwa maudhui, inafaa tujue dhamira ya mwandishi. Mwandishi akiandika hii hadithi alikuwa na lengo lipi? Dhamira ni lengo, alikuwa na lengo lipi? Malengo huwa ni mengi, yanaweza kuwa ni kuonya, kushauri, kuelimisha, kuliwaza, mambo kama hiyo, mambo kama hayo. Pia kuna Maudhui ya mapenzi, hiyo pia tunaweza weka ndani ya ndoa. Kisha pia kuna nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke katika hii hadithi, mtazamaji. Pia kuna usaliti, maudhui ya usaliti. Pia kuna maudhui ya mgogoro na maudhui mengine mengi, lakini hayo ndio maudhui ambayo yameonekana kwa sana. Hayo ndio maudhui ambayo yameonekana kwa sana. Kwanza tuangalie dhamira ya mwandishi ndiposa tuelekee kwa maudhui. Dhamira ya mwandishi, tunaweza sema kuwa mwandishi alikuwa na lengo la kuonya kuonya watu dhidi ya kuwaamini watu ovyo ovyo. Unaona namna Lilia alivyomwamini Luka, alimwamini Luka akaenda akaomba ruhusa kwa babake wapate kuoana, lakini hiyo ndoa inamletea madhara baadaye. Kwa hivyo mwandishi akiandika hii hadithi anaitumia hii hadithi kuonya watu wasiwe wanawaamini watu ovyo ovyo, ama usiwe umekutana na mtu leo, labda kitu chake kikakupendeza, tuseme labda sauti ama umbo lake limekupendeza, alafu ukasema ah, huyu ndio huyu, huyu ndio huyu, nimempata na nampenda sana, alafu ufunge na yeye ndoa. Usiwe mtu wa kuamini ovyo ovyo. Kwa hivyo mwandishi ametumia hadithi kutuonya, lengo lake ilikuwa kuonya watu. Pili, anatupea ushauri. Pili, anatupea ushauri. Alikuwa na lengo la kutushauri watu kuhusu ndoa. Anatushauri kuhusu ndoa, labda anatumia hadithi ndiposa ukijikuta katika mambo kama hayo ama hatua kama hii usiwe ama ukiwa kwenye ndoa usiwe mtu wa kusaliti mwenzio, kusaliti mwenzio. Kwa mfano Luka anamsaliti Lilia kwa kimapenzi na pia kwa ndoa kwa kushiriki kimapenzi na vijimada wake. Tatu, pia anatoa onyo kwa viongozi wasiowajibika. Anaonya viongozi ambao hawawajibiki. Wakati unaomba kura unanyenyekea, wananchi wanakupea kura kwa roho safi, lakini wakati unapata ule uongozi ama unajitwika ule uongozi unawasahau, unasahau wale watu ambao walikupea hiyo nafasi. Kwa hivyo anaonya viongozi. Kwa hivyo pia anashauri watu ambao hutenda maovu, watu ambao hutenda maovu. Ukitenda maovu pia utatendewa maovu. Unaona namna Luka alivyokuwa akitendea Lilia maovu, pia yeye alitendewa maovu vile vile. Baada ya kumpiga Lilia kupoteza fahamu, pia anajipata kwenye ajali, anajipata kwenye kitanda, anavunjika miguu na hakuna uwezekano wa yeye kuweza kutembea tena. Kwa hivyo dhamira ya mwandishi ni hiyo, mtazamaji. Pia anajaribu kuonyesha sura za migogoro katika jamii, jinsi zinavyoathiri maisha. Migogoro ambayo iko katika jamii inaathiri maisha. Kwa hivyo unaona migogoro ambayo iko kati kwa familia ya Luka na Lilia, hiyo migogoro inaweza kuleta shida katika ndoa yao. Mmoja anajikuta amepoteza fahamu, anajipata hospitalini, alafu mwingine anaweza kukosa kutembea kwa sababu tu ya migogoro, kwa sababu tu ya migogoro. Pia mwandishi anataka kutuonyesha namna mwanamke anavyodhulumiwa, namna mwanamke anavyodhulumiwa katika ndoa. Unaona Lilia namna anavyodhulumiwa katika ndoa yake. Kwa hivyo mwandishi ako na lengo la kutuonyesha kuwa katika jamii kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye ndoa na wanadhulumiwa, hasa mwanamke, kwa sababu katika hii hadithi umeona kuwa mwanamke ndiye anadhulumiwa, na pia unaona kuwa watu ambao wanachangia pia mwanamke adhulumiwe ni wanawake wenzake, kwa sababu hao vimada walijua Luka ni gavana na akona mke, na hata wakati alikuwa anapiga kampeni alikuwa na mke kwa ubavuni mwake. Kwa hivyo wangeheshimu hiyo ndoa, lakini wao wanakimbia na kwenda kujihusisha kimapenzi na gavana, ili hali wanajua ako na mkewe. Wanafanya gavana apeleke mkewe, amwamrishe akae kwenye nyumba ama akae kijijini, Kazi yake ikiwa ni kupokea wageni wa gavana. Dhamira ndiyo hiyo mtazamaji. Pia dhamira haina mwisho. Pia kunaweza sema mwandishi alikuwa na lengo la kuelimisha mambo kama hayo ama kuhamasisha. Bora utoe mfano mwafaka kutoka kwenye hadithi. Tuangalie maudhui. Tuanze na maudhui ya taasubi ya kiume au ubabe dume. Taasubi ya kiume au ubabe dume ni ile hali ambapo jinsia ya kiume inadhalalisha jinsia ya kike. Unapata katika hadithi kuwa jinsia ya kiume imedhalilisha ya kike sana. Unapata kuwa gavana ambaye ni Luka anamdhalilisha, anamtawisha mkewe ambaye ni Lilia, anamwambia akae kijijini, na akienda huko kila wakati, akienda huko haendi kwa uzuri, akienda huko ni vita, ni kumpiga mkewe. Pia unapata kuwa wakati Lilia aliweza kupatana na Luka, sura yake ilikuwa nyororo, ilikuwa laini, lakini saizi ako na kovu shavuni. Tunaona hiyo wakati anatoka kwenye sebuleni na kuelekea kwa chumba cha kulala, aende kulala, anapitia karibu na kioo na anaona kuwa sura yake imeweza kubadilika kwa sababu tu ya vipigo ambavyo anapokea kutoka kwa mumewe ambaye ni Luka. Pia Luka ananyima mkewe nafasi ya kutoa wazo kuhusu kanisa. Yeye anaamua tu kuhusu kanisa na hilo kanisa lilibaki chini ya ulinzi wa mkewe ambaye ni Lilia. Kwa hivyo anakosa kumwomba ruhusa Lilia, yeye anaamua tu kuuza hilo kanisa bila kumshirikisha mkewe. Na pia analazimisha mkewe atoke kazini, aache kazi ambayo ilikuwa ya kufanya kwa benki ili akuje awe mweka hazina katika kanisa. Hiyo pia tunasema ni ubabe dume, anadunisha mwanamke ama mbona katika ile kanisa kulikuwa na mweka hazina ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini akamwacha yeye akachukua Lilia akakuja kufanya kazi kama hiyo. Hiyo pia tunasema ni hoja ya ubabe dume. Pia Luka anapochukua kimada, ako na mke ambaye ni Lilia, lakini anamdharau, anamdhalilisha, anamtawisha na kuchukua kimada ambaye anazurura naye hapa kwa hapa. Pia kunyima mkewe uhuru wa kuzungumza na wenziwe ama kupiga hadithi ama soga na wengine. Lilia anakaa kwa chumba peke yake mchana kutwa na asipite lango la boma. Kwa hivyo hiyo pia tunasema ni ubabe dume ama taasubi ya kiume. Jinsia ya kiume inanyanyasa ya kike. Pia tunaona wakati Lilia anapoteza ujauzito wa miezi 4, anapoteza ujauzito wa miezi 4. Huo ujauzito anapoteza kwa sababu ya mumewe Luka ambaye alikuwa amemngoja usiku kucha. Ni kama alikuwa amemwamrisha kuwa hafai kulala, ni kama Lilia hakuwa anafaa kulala kabla mumewe aje. Hiyo ilikuwa sheria. Kwa hivyo hiyo ilifanya ile sheria ambayo ni potovu, ati mume lazima uingie kwa nyumba na kufika saa 5 hujaingia kwa nyumba saa 5 za usiku, ati mke hawezi lala kabla we hujafika. Hiyo pia ni ubabe dume, hayo ni mateso. Kwa hivyo alikuwa anamtesa Lilia. Hiyo pia tunasema ni taasubi ya kiume. Unaona hayo mateso, ile kuamrisha asilale kabla afike inamfanya anapoteza ujauzito wa miezi 4. Na pia hoja ingine, ule ujauzito baada ya kupotea, Luka hauzuniki, anaona tu ni jambo la kawaida, hahuzuniki. Kwa hivyo kwa sababu ule ujauzito ni wake, mke ni wake, kwa hivyo angejukumika, hata angeonyesha huruma kidogo ili mkewe aone kuwa kuna mapenzi. Kwa hivyo hiyo pia inaonyesha hakuna mapenzi hapo. Kwa hivyo ile hali ya kutoshtuka ama kutohuzunika wakati mkewe anapoteza ujauzito, hiyo pia inaonyesha taasubi ya kiume, hamjali kabisa, hajali mkewe kabisa. Pia tunaona taasubi ya kiume hapo penye Luka anampiga Lilia na kuzimia ama kupoteza fahamu. Hiyo pia ni ubabe dume, kumpiga mkeo ni ubabe dume.
Na ukiangalia sababu ya kumpiga hata si sababu ya maana, kwa sababu tu alikuwa ameenda kwenye kituo cha polisi, alikuwa ameonekana kwenye kituo cha polisi. Kumbuka alikuwa ameambiwa hafai kutoka nje ya boma hilo. Kwa hivyo hayo ndio makosa alifanya, na Luka akaja akampiga vikali, akaweza kupoteza fahamu. Pia tunapata kuwa Luka anamfanya Lilia anaweza kunyamazia mambo mengine maovu ambayo alikuwa anamfanyia. Lilia kwenda kwenye kituo cha polisi, alikuwa anaenda kuripoti namna Luka alivyokuwa amempiga hapo awali, lakini sasa Lilia kufika kwenye kituo cha polisi akagundua kuwa hao polisi kabla aanze kujieleza washamuita mke wa gavana. Kwa hivyo Lilia alipoona kumbe washanijua, kumaanisha nikisema kila ambacho nimekuja kuripoti watamfikishia gavana ama Luka na atakuja kunipiga vikali. Kwa hivyo nafanya Lilia ananyamazia maovu. Hiyo ni kumaanisha amedhalilishwa na mume, na hiyo ni taasubi ya kiume, mtazamaji. Wanawake wananyimwa nafasi ya kutoka nyumbani. Hiyo nilikuwa nimetaja, mtazamaji. Lilia hakuwa anapewa nafasi ya kutoka nyumbani, alikuwa ametawishwa nyumbani tu. Pia Lilia angekataa kuandamana na mumewe katika wakati wa siasa, angetusiwa kuwa yeye ni mnene kama nguruwe na kuwa hana kazi maalum. Nakumbuka yeye mwenyewe Luka mwenyewe ndiye alikuwa amemwambia aache kazi. Kwa hivyo Lilia alikuwa analazimisha kuandamana na mumewe wakati wa kampeni, na angekataa angemtusi. Kwa hivyo ile hali ya kumdhalilisha mke kwa kumwona mtu kiumbe duni na kumtusi kumfananisha na nguruwe na pia kuwa anaonekana mtu mwenye hana kazi, hiyo pia ni taasubi ya kiume. Mtazamaji, hoja ambazo nimetaja za taasubi ya kiume ni zaidi ya 10 na bado kuna zingine nyingi ukiweza kuangalia katika hii hadithi kwa undani. Pia maudhui mengine ni ndoa, ndoa na mapenzi. Tunaweza shikanisha ndoa na mapenzi. Kuna ndoa kati ya Luka na Lilia, ndoa ambayo haikuwa na mtoto. Unaweza ona kuwa Lilia alikuwa na mimba ujauzito wa miezi 4, lakini ujauzito ukaweza kupotea kwa sababu ya madhila ya Luka. Kwa hivyo hapo kuna ndoa. Pia kuna ndoa kati ya Lilia, kati ya babake Lilia ambaye ni Pastor Lee Imani na mamake Lilia, ndoa ambayo inawapea mtoto mmoja ambaye ni Lilia. Pia kuna ndoa kati ya, lakini siwezi sema ni ndoa, lakini Luka tunafahamishwa kuwa ako na mamake, kuna mamake Luka. Kwa hivyo hiyo ni taharuki, hatujui kama Luka ako na babake ama hana babake. Tukiangalia mapenzi, kuna mapenzi kati ya Pastor Lee Imani na mtoto wake, mapenzi ya mzazi kwa mtoto. Pastor Lee Imani anampenda Lilia kama mtoto wake wa kipekee hadi wakati anahisi kuwa upendo kati yake na Luka, kati ya Lilia na Luka, hakuwa na matumaini kuwa ni upendo wa hakika, lakini anashindwa kumkosoa mtoto wake na kumpea baraka, lakini ndani ya roho yake alikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamsumbua kuwa haoni huo upendo ukielekea mahali. Lakini kando na hayo, kwa sababu mapenzi kwa mtoto wake, hataki kuvunja mtoto wake moyo, anamruhusu aoane na Luka. Pia kuna mapenzi kati ya Mama Luka na Lilia. Mama Luka anakuja kumliwaza mkaza mwanawe kwa kumchukua, kuitisha ambulensi kutoka kwa Luka na kumpeleka hospitali na kuweza kumuuguza. Kwa hivyo hayo pia ni mapenzi kwa mamkwe na mkaza mwanawe. Pia kuna mapenzi kati ya Luka na washiriki wa kanisa ama wananchi. Luka mahubiri yake yalifanya akapendwa. Kwa hivyo kuna mapenzi kati yake na wananchi ambao walimpenda, pia washiriki wa kanisa ambao walimpenda, na pia wananchi ambao walimpigia kura, wananchi ambao walimpigia kura.
Pia kuna changamoto ambazo zinakumba ndoa na unapata kuwa ndoa ina shida nyingi, ndoa iko na shida nyingi. Ndoa ya Luka na Lilia inakuwa ya migogoro. Najua migogoro pia ni maudhui kivyake, lakini ndoa imejaa na changamoto kama migogoro. Luka na Lilia wanaweza kugombana hapa na pale hadi baadaye yanaleta madhara. Pia ndoa iko na changamoto ya vifo. Unapata kuwa ndoa ya Pastor Lee Imani inapata changamoto ya vifo. Pastor Lee Imani anaweza kumpoteza mkewe kwa ajali barabarani. Pia changamoto ambazo zinakumba ndoa ni kuwa vimada, mipango ya kando, vimada, viruka njia. Unapata kuwa Luka ako na ndoa, lakini changamoto kuu ambayo inasumbua ndoa yake kati yake na Lilia ni hao vimada ambao anazunguka nao kwenye kaunti wakati alikuwa gavana. Pia ndoa inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa amani. Ndoa ya Luka na Lilia haina amani kabisa, haina amani kabisa. Kila wakati wakikutana, Lilia anajaribu kumjulia hali mumewe, lakini mumewe anamjibu kwa vipigo kila wakati anapomtembelea kule kijijini. Pia ndoa inakosa wakati, inakosa wakati wake, inanyimwa wakati wake. Changamoto ambayo inakumba ndoa ni kuwa wanandoa wengine wanakosa wakati wao wa ndoa. Unapata kuwa Lilia anaamrishwa akae kijijini, ilhali Luka ako na vimada kwenye kasri la gavana na anamwambia kuwa atakuwa anakuja kumuona weekend peke yake. Kwa hivyo unaona kuwa Lilia kama mwanandoa hapewi wakati wake wa kukaa na mumewe kwa ndoa namna inavyofaa. Pia tuangalie dini. Tunapata kuwa dini ni biashara. Luka anauza kanisa lake. Lilia hakujua kazi alianzisha babake ilikuwa biashara. Kwa hivyo Luka anaamua tu kuuza kanisa. Kwa hivyo naona kuwa dini inageuka inakuwa biashara kulingana na Luka. Pia kuna darasa la mabalehe kanisani. Hilo darasa ndio linafanya Lilia anajulikana na Luka, na hilo darasa linaletwa na dini. Walikuwa wanafundishwa mambo ya dini. Hapo ndio Lilia aliweza kujuana na Luka. Pia kuna maudhui ya siasa. Unapata kuwa wanasiasa wa kiume wanaandamana wake zao ili kuvutia wananchi. Huo mfano mzuri ni Luka alipokuwa akiandamana na Lilia wakati alikuwa anataka ugavana, wakati alikuwa anataka ugavana. Pia unapata kuwa kuna kampeni za kisiasa kwa waniaji. Luka alikuwa anafanya siasa. Ile hali ya kufanya tu siasa, kampeni hiyo inaashiria kuwa kuna maudhui ya siasa. Pia kuna changamoto ambazo zinaletwa na siasa kwa ndoa. Siasa inaleta changamoto kwa ndoa. Unapata kuwa hizo siasa ndio zinafanya Luka anavunja ndoa yake ama anafanya ndoa yake inakuwa na changamoto si haba, inakuwa na changamoto si haba. Maudhui ya siasa ni mengi mtazamaji. Wacha tuangalie maudhui ya mabadiliko. Maudhui ya mabadiliko, naangalia kitu kimoja kimebadilika kutoka hapa kikawa hivi ama kutoka huku hadi huku. Kwa hivyo tunapata kuwa kuna mabadiliko kwa familia ya Pastor Lee Imani. Pastor Lee Imani alikuwa na mke, lakini mkewe anapata ajali na kuweza kufariki wakati Lilia alikuwa mdogo. Kwa hivyo mabadiliko yanafanyika katika hiyo familia. Pastor Lee Imani anaanza kulinda, anamlea Lilia peke yake kutoka Lilia awe mtoto hadi awe mtu mzima hadi wakati anapoolewa na Luka. Pia maisha ya Luka yamebadilika pakubwa. Nakumbuka wakati Luka alikuja kwenye kanisa, wakati alivyokuwa anakaa maskini, hiyo taswira ya umaskini, na saa hizi wakati mwisho wa hadithi wakati amekuwa gavana, unapata kuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Pia unapata kuwa mamake aliweza kupata kazi ya kunadhifisha kanisa, mtazamaji. Pia kuna mabadiliko ambayo awali Luka hakuwa na kazi, Mama Luka hakuwa na kazi, lakini saa hizi ako na kazi. Kwa hivyo hiyo hoja natumai iko tofauti kivyake. Kwa hivyo kuna mabadiliko, maisha ya Luka yanabadilika kutoka kwa umaskini hadi saa hizi ni gavana. Na pia hoja ingine, Mama Luka hakuwa na kazi, lakini ako na kazi, alipewa kazi na gavana na Pastor Lee Imani ya kunadhifisha kanisa. Pia unapata kuwa Pastor Lee Imani anabadilisha msimamo wake. Alikuwa amekataa kuwa Lilia asiolewe na Luka, lakini baadaye anabadilisha msimamo wake na kuruhusu Luka aweze kumuoa bintiye ambaye ni Lilia. Pia Luka baada ya kupata ushawishi mkubwa kanisani na watu kuweza kumpenda, anabadilika na kuingia kwenye siasa, anaachana na mahubiri, anaingia kwenye siasa. Pia Luka wakati alikuwa anafanya kampeni, alikuwa anaomba watu kura. Wakati alikuwa anatembea na mkewe hapa kwa hapa ama bako kwa bako, alikuwa anaomba kura na alikuwa anapea wananchi matumaini namna atakavyokuwa mzuri. Pia wananchi walikuwa washajua yeye ni mzuri kulingana na mahubiri yake, lakini baada ya kupata kile kiti cha ugavana ama ule uongozi anabadilika. Kwa hivyo hapo pia kuna maudhui ya mabadiliko. Pia Luka aliyekuwa mwenye penzi la dhati kwa mkewe wakianzaanza, ndio maana Lilia alienda kwa babake akaomba nafasi wapewe baraka za kuoana. Pastor Lee Imani anavyofariki, Luka anabadilika. Yale mapenzi ambayo alikuwa anaonyesha Lilia hadi Lilia akaenda kwa babake kuomba nafasi waweze kuoana, anabadilika na kuwa mtu mbaya zaidi. Anabadilika na kuwa mtu mbaya zaidi. Pia ukiangalia kwenye kitabu ukurasa wa kwanza tunaarifiwa kuwa Lilia anapoelekea kulala wakati amechoka kumngoja mumewe ambaye ni Luka, anapita karibu kwa kioo ambacho kilikuwa kimepasuka. Hiyo pia ni taswira nyingine. Anaona kovu ambalo liko shavuni, anaona sura yake imebadilika. Kwa hivyo hapo pia kuna mabadiliko. Sura ya Lilia kabla akutane na Luka na baada ya kukutana na Luka, samahani mtazamaji, baada ya kukutana na Luka unapata kuwa imebadilika, unapata kuwa sura yake imebadilika. Pia Luka baada ya kuchaguliwa kuwa gavana anambadilisha Lilia. Anambadilisha Lilia, anachukua Lilia abaki kijijini, yeye aweze kukaa kwenye kasri la gavana. Kwa hivyo hapo pia kuna mabadiliko. Wakati wa kampeni alitaka wawe pamoja, lakini wakati ashapata mamlaka anaamua mkewe aweze kukaa kijijini. Hayo pia ni mabadiliko. Pia wananchi ambao walikuwa wanampenda Luka wakati alikuwa mhubiri na wakati ambapo alikuwa anafanya kampeni, wanakuja kubadilika baadaye na wanaanza kulalamika kwa sababu ya madhila ya gavana Luka. Alikuwa hafanyi maendeleo, hakuwa anaongoza vizuri namna wananchi walivyokuwa wanatarajia. Kwa hivyo mapenzi ya wananchi kwa Luka yanaweza kubadilika, wanabadilisha mapenzi yao kwa Luka. Kufikia hapo mtazamaji, nimefika mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Kipindi kifuatacho nitaangalia maudhui mengine zaidi na pia nitaangalia wahusika na sifa zao na namna ya kupeana umuhimu wa wahusika. Pia nitaangalia mbinu na mitindo ya lugha ambavyo imetumika katika hadithi ya Fadhila za Punda. Shukran mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, ningependa uweze kusubscribe, uweze kulike na uweze kubonyeza hiyo kengele hapo, ndiposa namna ninapoweka video ama somo lolote katika kipindi chochote utaweza kujuzwa mtazamaji. Asante kwa kunitazama, shukran. Mungu akubariki.